Na mtazamaji, karibu tena kwenye Dira ya Wiki ambapo tunaendelea tu kuchanganua matokeo ambayo yalitangazwa mapema hii leo na kuthibitisha kwamba bila shaka ulikuwa ni mtunange wa kukata na shoka, mtunange ambao ulikuwa na ushindani mkali. Maanake ukiangalia idadi ya ushindi ambao wamepata haikuwa na watu wengi vile, licha ya kwamba sio wengi ambao walijitokeza kwenye kura hii ambayo ilipigwa katika maeneo ya Kiambaa na vile vile katika sehemu ya Muguga ambayo ipo katika kaunti ya Kabete. Naam, nikija kwa daktari hapa kwa ufupi tu, yani unaonelea maoni yako ni yapi kuhusiana na matokeo haya? Manake kulikuwa kuna UDA, kulikuwa kuna Jubilee. Hii inamaanisha nini katika siasa inayokuja?
Pengine ni mapema sana kuweza kuchanganua na kuona msimamo ambao ama mtazamo ambao tutakuwa nao, lakini ukumbuke kwamba chama cha UDA kinakuja kwenye kasi sana na inaonyesha kwamba ikiwa wale ambao wanania kuipinga chama hicho hawataweza kushughulika upesi.
Ndio
Chama hichi kimekita mizizi hasa katika sehemu hii ya Mlima Kenya na huenda kwamba itapeana uzito kwa wale ambao wanataka kuchukua uongozi. Kwa nini niseme hivi? Kuna mambo kadhaa ambayo unaweza angalia katika Jubilee ambayo hakuenda vyema. Pale mbeleni kuna hizo ambayo tunaangalia kama policies ama sera za serikali ambazo hazijaweza kunufaisha ama kufurahisha mwananchi wa kawaida.
sera zao.
Kuna jambo lingine ambalo linajitokeza, unaona kwamba walikubaliana kwamba yangu 10 yako 10, na baadaye kukaja kuwa na handshake.
Ndio
Baada ya handshake tunaona kwamba makamu wa rais anajaribu kuonyesha kwamba ako pale lakini hana furaha, na akaanza kutengwa.
ametengwa.
Kwa ile hali ya kutengwa kumefanya kwamba wale wa Mlima Kenya wanaona kwamba hawataki kujitokeza kama jamii ambayo ni saliti. Kwa sababu tukirudi pale nyuma, ukikumbuka mwaka 2007 kulikuwa na ile 42 ama 41 versus 1.
Ndio.
Sasa hivi wanajaribu kufunika kwamba hata sisi wasaliti, basi tunaweza fanya kazi pamoja na wale wengine. Swala lingine ambalo tena unaona lijitokeza kwa haraka haraka, unaona kwamba kuna maswala ambayo serikali imeweza kuzingatia ambayo si ya kuleta manufaa upesi upesi. Kwa mfano ile miradi tunashughulika nayo kwa sasa, barabara na nini, gharama iko juu, lakini faida mwananchi wa kawaida hata iguzishi ama hata ipata kwa haraka. Swala lingine linajitokeza ni ile ambalo tunaona serikali iliweza kuwafurusha wale waliobomolewa nyumba kule Kariobangi, lilileta shida katika Jubilee, na wale ambao walifungia biashara zao na kustakiwa kwa counterfeit kule Nyamakima.
Ndio.
Hili iliweza kuwaguza wengi ambao wanatoka Kiambu, na ndio unaona hii ni kama walikuwa wanaleta inaitwa protest vote against the president
Wafanyabiashara kutoka maeneo yale sasa ni kama wanaweka hisia katika swala la kura.
kabisa hapa hivi. Ukumbuke kwamba ule ambaye ni mgombeaji alikuwa hana nguvu vile, lakini chama kimemsaidia kupata ule ubunge sasa.
Vyema kabisa. Danstan Omari, nadhani tunakupata vyema kabisa. Ni ushindi ambao bila shaka mpaka sasa unaendelea kutoa hisia mbalimbali. Hivi inamaanisha kwamba UDA wanakuja kwa kasi na wanataka kuiteka sehemu ile ya Mlima Kenya.
Unajua, jambo moja ambalo kidogo Wakenya watakuja kufahamu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hajawahi pigiwa kura katika taifa la Kenya. Mwaka 2013 Rais Uhuru Kenyatta alipigiwa yule watu wa Mount Kenya alikuwa anapigia kura ni kura dhidi kupinga ule aliyemchukua kijana wao ICC, yule akiwa Raila Odinga. Kura 2017 mara mbili, kumera kumera ile ilikuwa inaamuka kule Mount Kenya ilikuwa sio ya Rais Uhuru Kenyatta, ni kumwondoa Raila Odinga. Leo hii ndio nilisema kwamba nimetoka kule pande ya Kiambaa nikiangalia runinga ya KTN tangu jana mpaka leo usiku mpaka saizi, ni kwamba leo ndio mara, jana ndio mara ya kwanza Rais Uhuru Kenyatta ameingia debe. Ameingia debe wakibishana na naibu wake William Ruto. William Ruto kambwaga 10-0 pale Kiambaa, lakini naye Uhuru Kenyatta rais amembwaga William Ruto kule kwa upande wa MCA. So swali ni kwamba rais anapata kiti cha MCA, naibu wake anapata kiti cha MP. Nani bingwa upande wa Mount Kenya Region? Hili ni funzo kwa Rais Uhuru Kenyatta na ndugu yake Raila Odinga kwamba hawajasikiza watu wa upande wa Mount Kenya Region, wala hawajasikiza watu upande wa, tuliona yale yaliyotendeka pale upande wa Kwale, yale yaliyotendeka Juja na yale yaliyotendeka upande wa Bonchari kule Kisii.
Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba Rais Uhuru Kenyatta akubali asikubali, muda wake ushafika, na siasa zake saa hizi watu hawatamuogopa sababu hatakuwa kwenye debe. Nini kitakachoashiria sasa kutoka leo? Huenda wengi wa wale ambao walikuwa wanaogopa kuingia UDA wataingia na mawilibaro chungu nzima. Tumeona William Ruto leo baada ya ushindi akienda Kiambaa, hakwenda Juja, walitoka kutoka Juja wakaenda kumsalimia kule Karen. Leo hii amefanya mikutano ya celebration na convoy kule Kiambaa. Nini mwisho wake? Ni kwamba William Ruto amepata nguvu na ni kama kwamba angependa kuwe na petitions ama kuwe na by-elections mingi sana aweze kubuild momentum. Kumbuka BBI ilikuwa ni ya kubuild momentum ya Raila Odinga. BBI imelala, sasa ni by-elections. Kwa hivyo William Ruto anajaribu kupata nguvu zaidi, na zile nguvu naona kwamba huenda zikamwangamiza yule ambaye watabishana na yeye, aidha awe ni Raila Odinga, awe ni Fred Matiang'i, awe ni akina Mudavadi. Yeye sasa amepata ile inaitwa motisha ya kusonga mbele na kutengeneza chama chake, na chama chake kitakuwa nguvu zaidi.
Vyema kabisa. Lukaka, kwa upande mwingine ule anatuelezea ni ujumbe ambao umetolewa ule sasa kutoka kwa William Ruto kwenda kwa kiongozi wa taifa na Rais Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Ni ujumbe gani labda umetoka kutoka kwa mpiga kura mwenyewe?
Mpiga kura anajaribu kuonyesha rais kwamba sera zake si nzuri ama ule msimamo ambaye alikuwa amewaelezea mbeleni. Kumbuka pale hapo mbeleni aliwaambia kwamba yangu 10 yake 10. Na hapo unaona kwamba rais hakurejea kwao kuwauliza kwa nini amebadilisha na kuja na ile handshake. Na ukumbuke kwamba wakati unapo mention ama unapotaja jina Raila Odinga kwenye Mlima Kenya, unajaribu kuamsha wale uliona wale hata ambao ni wagonjwa, hata wale walikuwa wanabebwa na vita, wale wazee wakongwe kabisa wanajitokeza, kwa sababu ni karibu kwamba wanajaribu kuambia rais kwamba kuna swala ambalo umefanya ambalo si nzuri, na ndivyo wanajaribu kumwambia rais, hapa tumebadilisha na lazima tuende na huyu mwingine.
Wazee walijitokeza, ndio.
Na kumbuka ile swala ambayo nimeweza kuguzia kwamba jamii inaona kwamba hawataki kuonekana kama wasaliti, lazima waungane na kurudisha mkono. Na ndio hivyo utaona kwamba kuelekea mwaka wa 2022 utaona kwamba William Ruto anaendelea kuleta ile ambaye na canvalize na canvalize watu wake kuhakikisha kwamba hawa wanajisatiti, wanajiweka pamoja ili waweze kupinga ile ambayo ilijitokeza kwa upande wa rais.
Vyema kabisa. Ndugu Andati, kwa upande wako labda tunaona ule vuguvugu lile la Hasla ni kana kwamba linaanza kushika kasi hususan katika sehemu ya Mlima Kenya. Hii ilikuwa ni mfano tu kwamba kumwonyesha rais tunaweza ingia hata kama uko nyumbani kwako na tukachukua kile tunachotaka na tutoke, na wamefanya hivyo katika eneo bunge la Kiambaa. Je, kuelekea mwaka 2022 hapa ili vuguvugu unaliona linasonga vipi kasi yake?
Vuguvugu la Hustler lina nguvu kiasi na hauwezi puuza uzito wake. Unajua naibu rais ana nguvu za nyingi. Unajua yeye hufanya mikutano mingi ya hadhara, hufanya zile rallies na pia hukutana na watu kwa ile ofisi yake. Na unajua tangu madaraka yake ipewe Matiang'i, sasa yeye hafanyi kazi nyingine, ile kazi anafanya ni ya siasa tu, hata ingawa bado anapata yale malipo na malimbukizi ya serikali, lakini majukumu yale ya naibu rais yaliondolewa kwake. Kwa hivyo yeye kazi amefanya, amebaki nayo ni kufanya siasa, na yeye hufanya siasa, anatembelea wananchi huko, anaenda kuona mikutano ya hadhara, anaenda katika makanisa, anaenda kwa misikiti. Kwa hivyo anatumia fursa nyingi sana kufanya siasa. Na yeye pia unajua yeye alijifunza siasa kutoka kwa Mzee Moi, na akajifunza kwa Jirongo, na akajifunza kwa Julio Jambo, na anajua maana na uzito wa hela. Na yeye kwa hawa wote ambao wanatafuta siasa, Mugema umuue lakini haki umpe. Yeye anajulikana kwamba yeye hana mkono birika, na yeye hujua maana ya hela na hutumia hizo hela ipasavyo kuhakikisha kwamba inampatia umaarufu wa kisiasa. Wale ambao wanapingana naye kidogo pale hawajajipanga vizuri. Na rais Mount Kenya inajua Rais Uhuru anaondoka, na sasa hivi hawezi kuendelea kusema ati yeye atakuwa kinara pale, ilhali wale wanajua yeye muhula wake miaka 10 imeisha. Na tatu, Unajua vile Lugaga amesema uchumi rais hajaendesha vizuri. Anachukua hela anaweka kwa zile miradi tunaita long term, ilhali watu hawana hela, watu wamebomolewa manyumba, watu wanalala njaa, biashara zimesambaratika. Wengi wa wale jamii ya mlimani ni wale wanafanya biashara, biashara zao zimesambaratika. Wengi wamehangaishwa maneno ya ushuru, wengi wamepigwa mnada, wengi wameuzwa. Ukiangalia magazeti unakuta kurasa zaidi 20, 10, 15, 20 kwa kila Jumatatu ni wale minada ambayo inauza wale mali ya watu inauzwa ambao wameshindwa kulipa mikopo. Na wengi wa wale majina ukiangalia ni wale mlimani. Kwa hivyo hawa wote wamekasirika na rais. Na unajua hata huko Marekani kuna zile tunaita midterm elections. Ile serikali inakuwa katika uongozi mara nyingi hupoteza zile midterm elections. Sasa hivi ni ujumbe ambao hawa wanatumia rais kwamba yeye hawasikizi na yeye hafuati yale maneno ambayo wanafanya. Kwa hivyo wakati wanapata fursa kama hii ambayo wamepata, ni lazima wamwelezee kwamba njia ile ya kufundisha yeye adabu ndio aweze kusikia ujumbe wao ni kuangusha yule candidate ambaye ana mrengo wake.
Aha.
Lakini amepata kitu kidogo huko, vile Omari amesema amepata kidogo at least cha kuweza kupanguza machozi nako kile kiti cha MCA. Lakini ingekuwa bora zaidi kama angepata kiti cha ujumbe na pengine UDA ipate kile kiti cha MCA. Lakini sasa ukiangalia zile idadi unaona ziko karibu sana. Kwa hivyo inakuambia rais, unajua wakati uliopita rais alipata karibu 90% ya kura zote za mlimani. Sasa hivi anakuwa na shida, anang'ang'ana sana hata kufikisha nusu. Na umeona pia makosa ambayo wamefanya, wamechukua wale civil servants wanapeleka huko kwenda kutafuta kura, na wengi hao hawajui kutafuta kura.
Naam, Martin. Safi kabisa Martin, asante sana. Nafikiri tunakwenda kwenye pumziko lingine la pili, lakini tutakaporejea tunaangalia hawa viongozi wawili, naibu wa rais William Ruto, kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta. Miaka michache iliyopita hawa walikuwa ni marafiki wa dhati. Inakuwaje hivi sasa inakuwa kila mtu anasukumiza upande wake ili kupata uongozi, hususan katika sehemu hii ambayo tutasema kwamba ndio chumba maalum cha Rais Uhuru Kenyatta? Kulitokea nini mpaka ikawa hivi na kuenda mbele 2022 tunaelekea wapi? Usiende mbali mtazamaji, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, kwani hii ni Dira ya Wiki. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News.